Itakuwa ni afueni kwa watoto wanaotoka katika familia maskini baada ya basari ya mwakilishaji wa kike maarufu Cecilia Ngitit Asinyen kuweza kuiweka wazi leo hii kwenye jukwaa.
Jambo la mwisho ni kwamba huyu women rep amekuwa mstari wa mbele pamoja ukishikana na viongozi wa Turkana kuhakikisha kwamba ile shule iliungua kule chini, ya kwamba wizara ya elimu ya juu itatekeleza kazi.
Hata hivyo, wanafunzi wanaosoma nje ya kaunti ya Turkana wamelipiwa karo yote.
Wale wenye tunawalipia full fees, kama ule mtoto yatima mwenye ako Kapsabet, mwenye ako wapi na wapi, tunawalipia full school fees. And by the way, hii pesa haitoshi. Saa zingine naingisha mfuko kwa pesa yangu natoa, kwa sababu I believe in giving, na ndio sababu Mungu ananiweka. Pesa kama hii na Waturkana hawa haiwezi tosha, haiwezi. Mimi naelewa shida yenye wanafunzi wanapitia. Nilikuwa huko. So far up to now hakuna vitu tumeona mmefanya. Hata ile mashule ilichomwa na jirani wetu Pokot, mashule ya huko Nakuse, mashule ya Lokwar bado haijajengwa, au wanafunzi hawaendi shule. Hiyo tamu ya juzi yote wamekuwa nyumbani, hii tamu ya saa hii wako nyumbani, bado serikali haijatujengea hizo mashule. Na waziri alikuwa hapa akasema atajenga hizo mashule. Mpaka sasa hivi hatujaona signs, hatujaona signs. Kwa hivyo Ministry of Education, tafadhali you should descend in Turkana in full force ili muongeleshe watu wetu, mtusaidie kuhamasisha hawa watu wapeleke watoto shuleni, kwa sababu hata climate conditions imetuchallenge, mifugo yetu imekuwa swept away, hata cultural practices kama ya kupeana watoto mapema. Tunataka kuonya Waturkana, ati kuna mafamilia bado inapeana watoto wasichana mapema kuoleka. Kipudu na yuko kwa law school, mnatoa mtoto kwa shule, mnampeana kwa ndoa mapema. Ukipatikana, my friend, utapatwa na serikali. Tunataka kutoa onyo, wacha mtoto msichana aende shule, wacha mtoto mvulana aende shule. Hiyo tunawaomba na ni tafadhali sana, kwa sababu sisi tuko nyuma sana. Bwana asifiwe. Kwa sababu
Kwa upande mwingine, aidha, Ishu amewarai wakazi kuwapeleka watoto wao wasichana shuleni na kusema kwamba yeyote atakayepatikana akiwaoza atawajibishwa kwa mujibu wa sheria. Kwa upande mwingine, gavana wa kaunti ya Turkana Jeremiah Lomorukai na Potkan maarufu Simba aidha amesema kwamba wale wakorofi wanaopatikana, majangili wanaopatikana barabara wasichukulia hatua ya operation ili kuwasumbua wakazi.
Hakuna kabila ama kaunti inatakana itake advantage ya operation kwa Kainuk kunuia kufanya mambo ambayo yanadhuru amani ya watu wa Turkana County. Sisi tumeshindwa majirani wetu wa West Pokot, ni jambo gani wanataka? Sisi tumeshindwa au watu wa West Pokot ni nini wanataka kwa Turkana County Government? Hao watu tumeishi na wao kwa hii vita, tunaleta amani, wanaharibu. Wako na ardhi yao, wako na kaunti yao, lakini wana overlap, wanataka kuingia kwa kaunti yetu kwa lazima kuweka maendeleo yao ndani ya kaunti ya Turkana. Na mimi nataka niwaambie hao marafiki, sisi ni wana Kenya, tunatakana tuishi kwa amani. Kama unajua mlihitaji kaunti inaitwa West Pokot na mkapewa vizuri na serikali na katiba ya nchi ya Kenya, tafadhali furahia eneo ambalo ulipewa na katiba ya nchi ya Kenya. Mambo ya kukuja kujenga police station, sisi hatuna shida na police station kuwekwa katika junction ambayo inaelekea Lorokon ikielekea Kainuk na pia ikielekea Kitale, hatuna shida nayo, lakini hiyo area iko ndani ndani ya Turkana County Government, iko ndani ndani ya Turkana, mpaka iko mbali. Kuleta matrakta yenu, kama matrakta yenu imekosa kazi, tafadhali mpeleke huko Kapenguria headquarters, mwende mpako huko, lakini kuleta hizo matrakta kuja kufyeka area yetu eti police station ya West Pokot inajengwa ndani ya Turkana County ni uchokozi mkubwa. Na mimi kama gavana ambaye ninapenda amani, tafadhali hatutakubali huo upuzi, hatutakubali kabisa. Na nimemake communication kwa RC wetu na ameniassure kwamba atastop hiyo kitu mara moja, Mpaka kama wako na shida na mambo ya mpaka, wacha mpaka ile siku tutasettle mambo ya hiyo mpaka, ndio tukubaliane kwamba ni kwao. Kama wako na haja ya kuclaim area yetu fulani eti ni yao. Kwa hivyo wawachane na huo ujenzi, kwa sababu hiyo ujenzi, mimi nitaamuka hapa, nitafika kwa hiyo junction, na tafadhali, hatutaki kukorofishana, sisi ni viongozi. Na nataka kuomba mwenzangu Gavana Kasavini wale wa West Pokot, tafadhali hebu ongea. Some crooks have taken advantage of your silence, kwamba wewe ni mtu unapenda amani. Kuna hao watu wanatafuta kura ya 2027. Hao watu wanakuja na msukumo ya siasa kuja kuharibu uhusiano ya West Pokot na Turkana County. Wewe ongea huko, ambia hao viongozi wangojee 2027 wachaguliwe, walete hiyo fitina yao, wasilete hiyo fitina wakati wewe ndio gavana wa West Pokot. Tafadhali mwenzangu, hebu angalia hayo maneno. Na ile delegation ilikuja hapo, mimi sikuongoza, iliongozwa na ACC kutoka West Pokot na viongozi fulani wakora kutoka hiyo West Pokot wanakuja kwetu ati wanafyeka mali watajenga police post. Hiyo police post mpaka mimi nipokee kama gavana wa Turkana County, kwa sababu hiyo ardhi ni ardhi yetu. Na hawa watu wanatufanya tuwe ni watu wa kupiga kelele kwa sababu ya kuwa ni watu wanataka ghasia kila wakati. Sisi hatuhitaji ghasia yao. Hao wafanye maneno yao kwa kaunti yao. Unajua katiba ya Kenya imetupatia kaunti 47 na moja yao ni West Pokot. Wako na mpaka yao, wako na mchanga yao. Ile tunatakana tufanye kama counties ni kutembeleana, tufanye biashara pamoja, tutembeleane, tusome pamoja kwa mashule zetu, tushare maji, resources ya maji pamoja. Lakini kukuja kila saa, nyinyi ndio mnaleta vita.
Kwa upande mwingine, aidha, municipality amewaonya wanaoendesha shughuli za kimabavu na wizi wa kimagendo kwamba sheria itachukua mkondo wake na yeyote atakayewajibishwa asilalamike, kwani sheria iko wazi kufuata mkondo wake.
Kwa sababu mchungaji anajua mbuzi yake yote, na tuko na mchungaji. Mchungaji ni security wenye tuko na hawa hapa. Mbuzi ikipotea, gavana unauliza security mwenye anachunga mbuzi ya kwamba mbuzi alienda wapi, nani aliiba mbuzi, nani aliingilia mbuzi. Mimi napenda kushukuru County Commissioner. County Commissioner wetu alipoingia hapa Turkana, macho yake ni kali na yeye ni Mturkana, kwa sababu ukikuja Turkana unaitwa Mturkana. Hebu amuka sasa, sisi tunalia. Kama saa 1 ndio tunaibiwa, na saa 6 je? Sisi hatuna shida na County Commissioner, hatuna shida na OCS na nani, lakini mbuzi imeibiwa. Amukeni mwende mtafute mbuzi ilipita wapi. Enye inaenda kwa gavana. Gavana, kanyarita mama ni moja, na kanyarita ayong etaun la township. Na pas na ngoni kake ye ineye ina idongit neye ina mot. Nena kichetan araka ngaka etaun. Tina kia. Ekobaki ngide lukwa lu etaun. Ekobaki ngitunga lukwa lu etaun. Kabuakinta iyong alakara, irai iyong Eturkana itidir. Mere nabo iyong enanit ekukuyo tolo alo kukuyon. Irai iyong Eturkanait. Ikori beni iyong akimuj tokona ejok. Uongozi yako ni mzuri. Ulituita sisi MCAs kabla hujatoa majina ya chief officers. Ukasema mama ni moja, ndio hii list yako. Angalia, mimi nikakwambia tick, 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 tick. Na hiyo ndio kazi ya kusema tunafanya kazi pamoja. Uliita wodi yote 30 na tunataka wenzetu waige mtindo yako ya kufanya kazi. Wanatuita kabla kazi haijafanyika. Kwa sababu mtu akinipigia simu, "Gavana alitoaje chief officers?" Mimi nasema alitoa namna hii na akatoa namna hii, na ni kijana ya wodi yangu, na ni mtoto ya wodi yangu, ni mtoto ya mtu fulani. Si ni namna hiyo? Kuliko nikipigiwa simu, mimi nasema hata
IK kwa upande wake aidha amemsifia pakubwa zaidi mwakilishaji wa kike katika kaunti ya Turkana, Cecilia Ng'itith Asinyen, ambaye sasa yuko mbioni kuwasaidia watoto maskini zaidi. Aidha amemsifia pakubwa zaidi kwani anawaelewa vizuri licha ya kuzaliwa kutoka katika familia maskini.
Women rep wetu amefanya kazi kubwa sana. Ile kitu tunangeomba tu wale wajumbe wenzetu, wale wajumbe wa national government, wasaidie Ishu na wale women rep wengine, pesa zao ziongezwe ili pia wakae kama wao. Unaona women rep anapata 7.8 million, quarterly anapata 1.9. Hiyo ni pesa haiwezi fika kaunti mzima. So tungependa kushukuru Ishu kwa kazi nzuri ambayo anafanya.
Rais wa wanafunzi kaunti ya Turkana amemsifia mwakilishaji wa akina mama kaunti ya Turkana.
Shule zetu lazima igrow. Mheshimiwa, hapo ukirekebisha 2032, mimi najua hiyo itakuwa ni correct. So jaribu kurekebisha hapo hivyo. Ya pili, Mheshimiwa Ishu, kuna wanafunzi hapa Kanamkemer, wanafunzi ambao hawajiwezi. Mheshimiwa, mimi naweza kuletea hapa mama mmoja anasukuma kwa wheelchair kila siku, anaenda hapa kwa ofisi ya governor, lakini hasaidiki. Huyo mama mtoto wake anasoma Comboni Girls. Huyo mtoto mpaka na saizi hata kesho anafungua shule, sijui ataenda aje shule. Mama yake ni anatembea kwa wheelchair na ni mtoto mdogo. So mimi naomba Mheshimiwa Governor, Mheshimiwa Ishu, wakati ambapo unapeana hizo pesa, wacha hizo pesa iende kwa wanafunzi ambao hawajiwezi. Hizo pesa iende kwa wanafunzi ambao hawajiwezi. Nikimalizia, zile committee ambayo umechagua iende hizo, ipeane hizo fomu za bursary. Hakikisha hizo committee zinatii bidii na inafuata maagizo. Isiwe fomu inapelekwa kwa wanafunzi na inauziwa wanafunzi tena. Unauzia mwanafunzi fomu, atatoa wapi hizo pesa tafadhali? Mwanafunzi atatoa wapi pesa kununua fomu? So mimi naomba Mheshimiwa Ishu, hapo ukirekebisha mambo itakuwa mzuri. Finally, ya mwisho, Mheshimiwa Ishu, naona umefanya kazi mzuri na kuna watu wamesahaulika kidogo. Kuna watu wamesahaulika ambao hata Mheshimiwa Governor amesahau kuwasaidia. Na mimi ningependa kusema hivi, kuna vijana wetu walimaliza shule form 4, na hao vijana wameshindwa kujoin college na university. Juzi wamekuja hapa hivi kwa ofisi ya Deputy Governor, lakini hawakupata Mheshimiwa Deputy Governor. Na mimi naomba hivi, wacha iwe leo mwisho hao wanafunzi kutembea tembea kwa maofisi. Wacha Mheshimiwa Ishu apate kuwasaidia, waende shule na wasaidike. Mheshimiwa Ishu, mimi yako ikite pia hiyo. Mimi naona kiti ya governor inakuja. 2032, naona kiti ya governor inakuja. Abarikiwe mtu.
Mfumo wa bottom up economic model. Aidha, ametoa cherehani ambazo wakazi watakuwa wakijifunza kwa ajili ya kushona nguo na kujimudu kimaisha, huku akisema lengo lake kuu ni kutimiza ndoto aliyowaahidi wakazi wakati wa kampeni na kuzidi kuwatumikia kwa moyo wote pasipo na miegemeo. Silas Rubani, Jamii Radio, kioo cha jamii, Turkana.